Lakini pia nizidi kutoa pongezi nyingi, niungane na wabunge wenzangu kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa trendi nzuri ambayo ameanza nayo, ambayo inatoa matumaini makubwa kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba mchango wangu wa leo ni uanze kwa kutoa mfano wa mfumo wa familia ya Kisukuma. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunaweza kuwa tunafahamu kwamba sisi Wasukuma tunaishi kwenye familia ambazo ni extended. Familia yenye watoto wachache sana ni watoto 10 na kuendelea. Na familia ambayo ina watoto wengi ndo inakuwa familia tajiri zaidi kwenye kile kijiji. Ni kwa sababu watoto hawa ndio kama source of labor. Ndio watatumika kama wakienda kuchunga, manake atagawana vizuri, majike ataenda kuchungwa vizuri, madume atachungwa vizuri, ndama zitachungwa vizuri, jioni zitarudi zimeshiba. Lakini kama wakienda shambani watoto hawa wakiungana wote kwa pamoja, manake heka nyingi zaidi zitalimwa. Lakini pia hata kama mtoto wa familia ile akitaka kuoa, anajengewa nyumba pale pale pembeni ili aoe na yeye azae, waungane wote pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, maana ya kutoa mfano huu ni nini? Asilimia zaidi ya 60 ya wananchi wa taifa hili ni vijana. Lakini ninasukumwa kuamini kwamba serikali haitaki au haijaona umuhimu wa kutumia wingi huu wa vijana wenye nguvu na ambao wako tayari kutumikia taifa hili kama ambavyo familia ya Kisukuma inatumia watoto wake wengi ili kujipatia zaidi na kuwa tajiri. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto yetu kubwa sisi ni ukosefu wa ajira. Lakini kwa nini kwa wingi wetu huu bado serikali yetu inaweza ikatumia pesa nyingi kuagiza mafuta ya kula kila mwaka, wakati kwa mwaka tunaweza tukatumia pesa hizi kwa, tumeshaambiwa na Mheshimiwa Kingu na wengine kwamba wako tayari kutupa maeneo. Serikali ikaanzisha kambi, ikaweka miundombinu, vijana wakawekwa pale, wakalima alizeti, wakalima michikichi na namna zingine zote, tukapata mafuta ya kutosha, tukasave pesa za taifa letu. Lakini pia tunaweza tukaamua kutumia vijana hawa hawa katika kazi zingine nyingi, miradi mingine mingi ya kimkakati, vijana ambao wana hari ya kufanya kazi kuitumikia taifa hili, kuliingizia kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, namna pekee tunayoweza kufanya hivyo, kwanza kabisa ni kuhakikisha tunakomboa vijana hawa kifikra, kwa maana ya kuboresha mfumo wa elimu. Lakini mbili, tuwe na national agenda au vipaumbele vya kitaifa ambavyo tutawaonesha vijana hawa kwamba taifa letu linaelekea huku, na serikali yetu ikafanya juhudi za maksudi za kuhakikisha kwamba zinawezesha vijana hawa kuendana na vipaumbele vya kitaifa, na mwisho tunakomboa taifa letu kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala la elimu naomba nitoe takwimu chache tu. Mwaka 2014 wanafunzi wapatao 808,085 walimaliza darasa la saba. Mwaka 2018 walimaliza form 4, lakini walimaliza wanafunzi 425,000. Na mwaka huu huu walipomaliza form 4 wanafunzi 121,251 wakachaguliwa kujiunga na kidato cha sita na vyuo vya ufundi. Lakini mwaka 2020 84,000 tu na 212 ndio wamemaliza. Maana yake wanafunzi 725,645 wako wapi? Ambao walimaliza darasa la saba mwaka 2014 na mwaka 2020 hawakumaliza kidato cha sita wala vyuo vya ufundi. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, VETA zetu zote nchi nzima at high capacity zina uwezo wa kuaccommodate watu 150,000 mpaka 170,000 tu. Wale wengine waliobaki wanakwenda wapi? Lakini pia wote tunakubaliana katika michango ya waheshimiwa wabunge wote tangu mwanzo wa bunge hili mpaka sasa wamehint kwamba mfumo wetu wa elimu haumwandai kijana kuweza kubaki kwenye jamii na kuitumikia jamii yake kwa kujiajiri mwenyewe. Vijana hawa wanaobaki wanakwenda wapi? Ndio huku tunazidi kuzalisha magenge ya wezi na majambazi, lakini sisi ndio tumezalisha watu hawa. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema haya ili niseme nini? Ushauri wangu, kuna mifumo mingi ambayo imeanzishwa na wizara zetu na serikali yetu kuhakikisha kwamba tuna remedy swala hili, ikiwa ni pamoja kuanzisha program za internship na apprenticeship, kuwapa watu elimu ya vitendo ili wawe tayari kuingia kwenye soko la ajira. Lakini serikali yetu kila mwaka imekuwa inatenga pesa nyingi sana kwa ajili ya mifumo hii. Pesa hii ambayo ingeweza kutumika kurudi kwenye mifumo yetu ya elimu, tukaboresha mifumo yetu, tukaanza kuwafundisha watu vitu ambavyo ni relevant kwa mazingira ya Kitanzania, na tukasave pesa nyingi za serikali zinazotumika kuweka mifumo ya internship na apprenticeship. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi ambayo tumekuwa shuleni tumefundishwa, lakini mpaka leo applicability yake hatujaiona kwenye maisha ya kawaida.
Na hii ni kwa sababu mfumo wetu wa elimu umekuwa static. Kitu ambacho walijifunza watu miaka 20 iliyopita wanajifunza hawa hawa miaka ya leo. Lakini dunia inabadilika, Mheshimiwa Spika. Ushauri wangu kwa serikali na Wizara ya Elimu, swala la elimu liwe swala la kubadilika, liwe revolving issue. Watu wafundishwe vitu ambavyo vinakwenda na muda. Kitu alichojifunza jana kilikuwa relevant, leo si relevant tena, tuache. Tuanze kufundisha watu vitu vinavyoendana na wakati, ikiwa ni pamoja na elimu ya vitendo ambayo itamsaidia kijana hata akiamua kwamba siendelei mbele, naishia la 7, naishia form 4, naishia form 6 au labda naenda mpaka chuo, ana uwezo wa kurudi kwenye jamii, kuitumikia jamii yake, akazalisha, kujikomboa yeye, familia yake na kujenga uchumi wa nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili nimezungumzia swala la kutengeneza vipaumbele vya kitaifa au national agendas. Nitoe tu mfano, leo kakangu Kingu amezungumzia swala la Misri na namna gani umebadilisha kutoka kuwa jangwa kuwa watengenezaji wakubwa sana wa wazalishaji wa vyakula na vitu vingine vingi. Land reclamation Egypt ilikuwa ni national agenda ambayo ilibebwa iwe isiwe lazima waiachieve. Nchi zetu za Afrika, hasa sisi labda Watanzania, national agenda zinakwenda na uongozi unaoingia. Hatuja define agenda zetu sisi kama taifa labda kwa miaka 20 au 30 kwamba iwe isiwe, inyeshe mvua liwake jua, sisi tutakwenda na mkondo huu tu mpaka tuhakikishe kwamba tumeufanyia kazi na ume bear fruits. Kwa kila atakayeingia manake ataingia na vipaumbele vyake. Na vipaumbele hivi, Mheshimiwa Spika, ni vyema, lakini labda muda ule ambao tunakuwa tunawapa viongozi wetu ni mfupi. Akiingia mwingine akaingia na lingine, manake bidii yote, resources zote zilizokwisha tumika zinaishia pale, tunaanza na vitu vingine, kitu ambacho tunapoteza rasilimali nyingi, na hata hivyo wananchi wetu wanashindwa kuelewa majukumu yao kitaifa ni yapi, taifa letu linatoka wapi, linaenda wapi, tujikite wapi. Na tukiwa na vipaumbele hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, itasaidia sasa serikali nayo kuhakikisha kwamba inachukua steps za msingi. Let's say tumesema sasa hivi ni serikali ya viwanda na mkondo wetu kitaifa ni viwanda. Maana yake ni nini? Serikali itahakikisha kwenye swala la viwanda inaondoa urasimu wote, inarekebisha au kufuta baadhi ya kodi ili watu wavutike na kuingia kule kwenye viwanda. Na tukikaa na mkondo huu kwa miaka 20, maana yake viwanda nchini kwetu, by the time tunabadilisha kwenda kwenye kipaumbele kingine, viwanda vimesimama, nchi yetu kwenye swala hilo imekwisha kaa vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba hebu serikali tukae chini, tuangalie kwamba vipaumbele vyetu ni vipi, na wananchi waambiwe, na waambiwe majukumu yao, na serikali ijidedicate kwenye vipaumbele hivyo kuhakikisha inavirahisisha kiasi ambacho mwananchi yoyote yule ana uwezo wa kuingia na kufanya kazi katika vipaumbele hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwetu sisi vijana imekuwa changamoto sana kuingia kwenye hizi biashara kwa sababu bado hakuna urafiki wa kukaribisha mtu anayeanza biashara au anayeanza uwekezaji kwenye nchi yetu. Mtu akiingia mtaji wenyewe amestruggle, amekopa halmashauri, kakopa benki, dhamana inasumbua, lakini akiingia nusu au robo tatu yote inatakiwa iende ikalipie leseni, ikalipie kodi, ikalipie nini. Kwa hiyo tunawakatisha tamaa. Lakini tukidefine vipaumbele vyetu, manake mtu anajua sasa hivi kuna urahisi wa kwenda huku. Wananchi wote wanajua tunaelekea wapi na nini tunafanya. Nitoe mfano kutoka kwenye nchi ya Thailand. Mheshimiwa Naibu Spika, ukifika kwenye nchi ile, ukishuka tu airport unaulizwa, hii ni mara yako ya kwanza kufika au wewe ni mwenyeji hapa? Ukisema ni mara yako ya kwanza, unaanza kupewa vipaumbele. Nchi yetu ina hiki, ina hiki, ina hiki, ina hiki. Kabla hujaondoka tafadhali tembelea hapa na hapa na hapa. Maana yake ni uzalendo ambao wananchi wa kawaida wamekwisha jiwekea kwa kutambua vipaumbele vya nchi yao, wapi inaenda, na wanaitangaza kidunia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kusema hayo machache, la mwisho kabisa nimalizie kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msimamo mzuri aliyoutoa katika hotuba yake ya mwisho juu ya swala zima la bando au mitandao. Mheshimiwa Naibu Spika, vijana wengi pamoja na kuwa ajira ni changamoto, wengi tunatumia sana sana mitandao. Naomba nimalizie kidogo Mheshimiwa Naibu Spika. Asante. Vijana wengi tunatumia sana mitandao hii kwa kujiajiri. Tunafanya biashara za mtandaoni, lakini hata pia kwenye kusoma tunasoma kupitia mitandao, lakini hata kwenye sanaa na michezo wasanii wetu wanategemea kupitia YouTube na namna zingine zote, ndio sisi tunaweza tukaona kazi zao na kuzinunua. Kwa hiyo kidogo changamoto hii ilikuwa inatupeleka kwenye shida kubwa sana, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na niombe wizara hii husika basi iliangalia swala hili ili sije tukajirudia tena. Nashukuru sana.